Yesu akajibu akawaambia, mwamini Mungu. Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote muombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu.
And Jesus answering saith unto them, Have faith in God. For verily I say unto you, that whosoever shall say unto this mountain, Be thou removed, and be thou cast into the sea, and shall not doubt in his heart, but shall believe that those things which he hath said shall come to pass, he shall have whatsoever he saith. Therefore I say unto you, what things soever ye desire, when ye pray, believe that ye receive them, and ye shall have them. And when ye stand praying, forgive if ye have aught against any, that your Father also which is in heaven may forgive you your trespasses. But if ye do not forgive, neither will your Father which is in heaven forgive your trespasses.
Haleluya!
Hallelujah.
Amani.
Peace.
Ndio yule mhalifu pale msalabani
That's why that robber on the cross got to heaven,
akaingia mbinguni, maana
because
hakuwa na neno na mtu hapa ndani yake.
he never had anything against anybody in his heart.
Sisi tuko hapa msalabani kwa makosa yetu,
We are here on the cross due to our trespasses.
huyo hajafanya kitu.
This one has done nothing amiss.
Ndio sasa alipoomba, yeye Yesu, unikumbuke uendapo peponi.
Then when he prayed, Jesus, remember thou me when you come to paradise.
Hapa moyoni hana neno na mtu.
He never had anything against anyone in his heart.